Unajua amapiano ilivyoingia Bongo kila mtu alikuwa na lake la kuzungumza. Sasa mimi natamani nijue kwa upande wako uliupokeaje huu muziki?
Yeah. Kiukweli mimi nilipokea kama mziki wa trending kwa sababu ilishapita miziki mingi, lakini mimi mwenyewe kilichonishangaza kuona wasanii wetu wakubwa wanashobokea hiyo miziki.
Okay.
Yaani nimeshangaa sana. Mtu mwingine atakwambia ni biashara, lakini ni kitu cha kufezesha sana mziki wetu sisi.
Surprise. Okay.
Kwa sababu unajua msanii mkubwa anapofanya kitu anaaminisha watu, anaaminisha producers, anaaminisha mpaka wasanii wengine wadogo kwamba hiki kitu ni sahihi.
Yeah.
Kwa sasa ile ni mbaya kwa afya ya mziki wetu, kwa sababu sisi tuna mziki ambao tunaupigania, sio mkubwa, yani tutasema mkubwa, lakini ni mkubwa kwenye zoni yetu sisi.
Yeah.
Labda tumewapita Kenya, yani ni hapa tu. Lakini ni mziki ambao tulikuwa tunaupigania uende sehemu fulani.
East Africa.
Alafu leo hii katikati hapa kuna wasanii wetu ambao ni majiant, ambao ndo identity ya Bongo Flava. Wao unakuta anaweza kuachia nyimbo hata 4 au 5 mfululizo za mziki wa mapiano.
Amapiano.
Kwa hiyo anaweza kukwambia anafanya vizuri, ana trending, lakini wewe jua kwenye afya ya mziki wetu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Kwa sababu anaambukiza. Leo hii unaweza ukasikia eti msanii mdogo underground anaimba mapiano.
Yeah.
Sasa huyo hawezi kuiti. Anaweza akatoka na ile nyimbo ikatrend, lakini wewe jua msingi wa, yani njia za mwanamuziki wa Tanzania ni Bongo Flava kwenye hii new generation.
Okay.
Kwa sasa anapokuja na muziki mwingine ni kama anapita shortcut ambayo sasa mbeleni atakuwa, yani wewe jua tu njia ni ngumu sana.
Spotlight.